Kabisa kwa mfumo huu uliopo, kero zipo nyingi. Hawa madalali hawa ambao ukienda Ubungo wanakuvutavuta, utakuta ukikata kama unaenda Arusha, ukikata ordinary class 22,000 nauli, lakini ukienda kwenye luxury ni 32,800. Mimi nakaa Mbezi, nikisema niamke asubuhi, sijaenda kukatia tiketi Ubungo, nikakatia Mbezi, nikikata hiyo ordinary kwa nauli ambayo ni 22, pale nitaambiwa nauli 26, 27, na lazima nitoe hiyo pesa. Ina maana yule anakula yeye pale anakula kama 5,000 hivi kichwa kimoja. Nikisema nikate hii nani luxury kwa 32,800, mimi ninaambiwa 40,000 Mbezi hiyo pale, na yule jamaa na kitabu kabisa tiketi anakuandikia, na ile gari inakuja, unapanda, umelipa 40. Ina maana hapo amekula kichwa kimoja shilingi ngapi? Shilingi 8,000. Kwa hiyo tukileta huu mfumo mpya, hizi wanazopiga piga hizi za juu wanazowala abiria zitaisha.
Na bado unaweza ukaenda kwa tiketi ambayo ukatiwa pale Mbezi utanyang'anywa, unapewa tiketi nyingine.
Alafu unanyang'anywa, unapewa tena tiketi nyingine na kona ambayo iko kwenye ile gari.
Haya. Unamalizia?
Na pointi ya pili bado naendelea.
Eh, malizia dakika.
Alafu cha pili kwamba hizi kero za abiria kuisha moja kwa moja, kuna CHAKUA hapa, chama cha utetezi wa abiria, ambapo mzee Mande Likwepa hapa ndo mratibu. Hiki chama nacho yani kipo kina henghengo, kwa sababu abiria wanapata matatizo, ajali zinatokea, wao kama CHAKUA kufika eneo la tukio ni shughuli, yani hawana uchumi binafsi. Sasa.